Hujambo mtazamaji wa Sunet TV, ni matumaini yangu kuwa wewe ni mzima wa afya. Karibu ndani ya kipindi cha kilimo ambapo leo tupo hapa Dole, tumekuja kuzungumza na wanafunzi ambao wapo hapa wanajifunza shughuli mbalimbali kuhusiana na masuala ya kilimo. Kumbuka kilimo ni ajira, lakini pia kilimo ni fursa na kilimo ni uti wa mgongo wa nchi yetu. Mengi mazuri utafahamu kutoka kwao. Nikusihi mtazamaji tuwe pamoja mpaka tamati. Sunet TV, na hapa nipo naye mmoja miongoni mwa wanafunzi ambao wapo hapa wanajifunza shughuli mbalimbali za kilimo.
Kwa majina naitwa Dalila Juma Hamisi, ni mwanafunzi wa kutoka chuo cha kilimo Kizimbani. Pia tuko hapa kwa ajili ya mafunzo ya kilimo. Tuna muda kama miezi miwili hivi. Siko peke yangu, tupo wanafunzi takriban 11. Katika kilimo kuna fursa nyingi sana. Vijana kama vijana tukiamua kujiajiri, tunaweza tukafanikiwa na kutoka kimaisha.
Na hii field yako ni mara yako ya kwanza au labda uliwahi kwenda field sehemu nyingine?
Tayari nimeshaenda field mara ya kwanza kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa degree. Kwa hiyo nilipokuwepo diploma nimeshakwenda field na hii ni mara ya tatu.
Tangu umefika hapa bila shaka umejifunza vilimo tofauti tofauti kama tunavyoona kuna mapilipili boga, kuna matango. Mafanikio gani ambayo umeyapata?
Mafanikio ambayo nimepata, kwanza, sio kule tunapokuwa chuoni mara nyingi tunakuwa tunasoma theory tupu. Lakini tunapoletwa hapa field na walimu wetu huwa tunajifunza vitu kwa vitendo. Kama hapa unaona, yani hapo zamani pilipili boga ulikuwa unazikuta zimeoteshwa katika chini ya mfano kwenye udongo na unakuta zinajitawala tu wenyewe au zinaota tu wenyewe. Lakini tulipokuja hapa field tumeona kwamba pilipili boga inazalishwa katika greenhouse. Huko au wakulima kawaida sio sana kwenda kwa wakuta wametumia ndoo kama hizo hapo unazoziona au wanatumia udongo, lakini hapa tunatumia coco peat. Tunafunga hizi kuweza kuzitrain pilipili boga zetu, tunafanya pruning. Katika mazao mengine yako unakuta anafanya vizuri sana kwa sababu unapotumia greenhouse mara nyingi sana unakuwa unapata mazao makubwa na faida kwa haraka kuliko unapolima nje.
Tukiachilia kilimo hiki cha pilipili boga, kilimo gani kingine ambacho mmejifunza?
Tumejifunza kilimo cha coriander, kuna mint, kuna basil, kuna melon, ndio vilivyokuwa hapa.
Katika hivi kilimo gani ambacho kimekuvutia zaidi?
Kilimo ambacho kimenivutia zaidi ni kilimo cha pilipili boga. Kwa sababu kwanza ni kilimo cha muda mfupi, kina faida kubwa sana, pia kina faida na kinakupatia pesa kwa haraka.
Labda elimu mnaoipata kutoka kwa wataalamu ambao wako hapa katika hili eneo unaionaje?
Elimu ni nzuri sana, wanatufahamisha kwa weledi mkubwa na kwa ufanisi sana. Tunaishi nao kwa upendo, ni watu wazuri.
Na matarajio yako ni yapi baada ya kutoka hapa kupata mafunzo haya ya vitendo ya kilimo?
Matarajio yangu ni makubwa sana, hasa kupitia hichi kilimo kimeniwezesha, na hasa nilipokuja hapa kimeniwezesha kwamba niweze kujiajiri mwenyewe na nisiweze kutegemea ajira kutoka serikalini. Kwa sababu watu wengi sana hasa sisi wanafunzi wa kilimo tunasoma muda wa miaka mitatu sana sana, wengine miwili, lakini baadaye tukishatoka huko vyuoni tunakuwa hatujui nini cha kufanya. Lakini kama utajifunza hapa mwenyewe tayari kila kitu unakijua, una uwezo wa kwenda kufanya nini? Kujiajiri mwenyewe na kuweza kujikomboa kimaisha, kuweza kujitegemea, hasa kuwasaidia familia yako, na pia unaweza kuwasaidia vijana wengine kupitia hii ajira ambayo umejiajiri, unaweza ukawaajiri na wengine pia.
Wito wako ni upi kwa jamii lakini pia hata kwa Wizara ya Kilimo kuhusiana na kilimo?
Kwanza, Wizara ya Kilimo wanatakiwa watupe kipaumbele sana sisi, hasa sisi wanafunzi wa kilimo ambao tumetoka vyuoni na kuja huku, wanaweza waweze kutuwezesha kutupatia mikopo ili kuweza kuna sisi kujiajiri wenyewe kuliko kuweza kutegemea nini serikali. Na pia wito wangu pia kwa jamii waweze kulima, kwa sababu kilimo ndo mara nyingi ni uti, kwanza ni uti wa mgongo kama nilivyosema, pia inaweza kutupatia ajira, unaweza kujikomboa kimaisha hata kama mtu ameajiriwa sekta nyingine, mfano sekta ya afya au sekta ya uchumi, lakini pia anaweza kujiajiri kupitia kilimo ili kuweza kuendeleza maisha yake.
Mtazamaji wa Sunet TV, bado tunaendelea na mazungumzo na wanafunzi ambao wako hapa wanajifunza kwa vitendo kuhusiana na masuala mbalimbali ya kilimo. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Fatma Ali Juma, ni mwanafunzi wa degree mwaka wa pili. Niko hapa Nova kwa ajili ya training au mafunzo kwa ajili ya kilimo, ambapo sana tunajihusisha mambo ya Ya practice sana. Kwa hiyo hapa tunajivunia zaidi kwa ajili ya haya mafunzo tunayopata hapa.
Na hii ni field yako ya ngapi?
Hii ni field yangu ya tatu kwa sababu mimi nimeanza tangu diploma na hapa sasa hivi pia hii degree mwaka pili tumekuja kujifunza tena kuhusu hii field.
Sehemu nyingine ambazo umejifunza hizo pamoja na hii, labda kuna utofauti wote ambao umeuona?
Utofauti upo tena mkubwa sana. Field yangu ya mwanzo nakumbuka nilienda katika vituo vya serikali, lakini ilikuwa utendaji ulikuwa si mzuri sana. Lakini kuna field yangu ya pili zangu pale Taha, nao wanajihusisha na mambo haya ya Horticulture Association, kwa walikuwa wanafanya vizuri zaidi. Lakini nilipokuja hapa Nova ndo nikaona ule uzuri zaidi wa kuhusu kilimo, na nikajua kama kilimo kina faida zaidi na kina tija hasa hapa Zanzibar.
Sasa hapa Nova kuna siri gani zaidi ambayo umeigundua, ambayo umeona kwamba kilimo kina tija na kikakupa matumaini zaidi?
Kwanza hapa kitu ambacho nimependa na yaani najivunia mpaka sasa hivi, kwanza wao wanajihusisha na kilimo cha biashara. Kwa hiyo kutokana na kilimo cha biashara na pia wanajishusha na kilimo cha kisasa, wanatumia hizi greenhouse. Kwa hiyo unakuta sehemu ndogo lakini mazao yanayopatikana ni mingi. Kwa hiyo ile faida ukiitizama, kumbe unakuta wewe ukilima tu unaweza ukapata faida kubwa kuliko hata hizo kazi nyingine. Yaani unaweza hata ukajiajiri mwenyewe kuliko hata kuajiri wapi serikalini, na ukapata faida kubwa sana ambayo inaweza kujikomboa katika mtu maisha yake kilimo.
Na wewe baada ya kutoka hapa, labda matarajio yako ni kwenda kujikita kwenye kilimo cha mboga mboga na matunda, au labda ni kilimo gani?
Yaani mimi sana nimependelea kujikita katika hichi kilimo cha mboga mboga na matunda, lakini sana hii mboga mboga hii. Kwa sababu kwanza unalima kwa muda mfupi na lakini pia faida yake unapatikana ni kubwa.
Changamoto gani ambazo umekumbana nazo? Kwa sababu kwenye faida pia changamoto zinakuwepo hata kama ni ndogo ndogo.
Faida kwa upande wa hapa Nova, kwa sababu hawa wanatumia kilimo vya hizi greenhouse. Kwa hiyo changamoto zinatokana kutokana na hii mimea tu, kwa sababu kuna baadhi ya mimea wanatakiwa ulishe sana, lakini kuna baadhi ya mimea wanatakiwa yani ile ulishaji wake unakuwa si mkubwa. Kwa hiyo hapa inakuwa changamoto inaenda kutokana hivi kulisha sana, lakini pia hatuwezi kusema kama ni changamoto moja kwa moja, kwa sababu na faida tunayoipata ni kubwa. Kama hii pilipili boga hii, huu mche mmoja tu basi kama tuseme kama mpaka ukishakuwa ukifika stage yake unaweza ukatoa kilo 3 mpaka kilo 5 kwa mche huu mmoja. Kwa hiyo unakuta unalisha, lakini na faida vipi unaipata. Kwa hiyo haijakuwa kama ni changamoto ya kusema kama ni changamoto ile kubwa, lakini pia ni changamoto. Ehe.
Na tumeona hapa mkononi umeshikilia ni pakari ni spana?
Huu ni mkasi huu.
Wenyewe unatumika kwa matumizi gani?
Huu unatumika kwa ajili ya kufanya pruning kwenye hizi pilipili boga. Na tunafanya pruning kwa ajili ya kuondoa majani ambayo yalikuwa haihitajiki katika mti, kwa ajili ya kulisha lile tunda husika ili ipate kukua. Yaani kulikuta tunda linakuwa, basi unakuta vipi hizi practice ambazo zinafanyika. So kama unauacha tu mti wenyewe unakuwa kuwa tu, lazima kuna hizi practice ambazo unataka vipi uhendo mti ili ndo ukue, so kama unakuwa kwa wenyewe tu. Kwa hiyo hii inatumika sana kufanya pruning, lakini pia tunatumia hizi kwa ajili ya kuharvest. Lakini humu ndani kwa hapa leo tulikuwa tunafanya kwa ajili ya nini? Ya kufanya hii pruning.
Sasa muda nao sio rafiki, tunakaribia ukingoni, labda kuna lolote ambalo ungependelea kulizungumza na mimi sikukuuliza?
Haya, yapo mingi, lakini wito wangu sana kutokana na sisi ni vijana ambao tunatarajia kujiajiri wenyewe tutakapomaliza hapa, au hata kama hatujamaliza masomo lakini tunatarajia kujiajiri wenyewe. Kwa hiyo tunaomba wito wetu kwamba taasisi tofauti tofauti watusaidie, watudhamini, watusapoti, lakini pia wito mkubwa uende kwa Mheshimiwa Rais aone hii kilio chetu, kwa sababu sisi tumejitoa kwa ajili ya kujiajiri wenyewe. Vijana wengi wanapotoka vyuoni wanakuwa moja kwa moja wanategemea ajira za wapi? Serikalini. Lakini sisi tumeona serikali ina mambo mingi, kwa hiyo tunahitaji kujiajiri wenyewe kwa ajili ya nini? Ya kujikomboa na maisha yetu.